Lawama lawama sasa basi. Njoni huku tuliokoe taifa letu la Tanzania dhidi ya minyororo ya ujinga wa kisasa. Muandaji wa makala hii anaitwa Comrade William Carlos Mwigani, na kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Enyi wa Tanzania wenzangu, hebu tuelewane kidogo. Nimesema kidogo ya kwamba kabla mimi na wewe hatujaanza kuipigia kelele serikali yetu kuhusu tatizo la ajira na uongozi mbovu, hebu kwanza turudi chekechea kidogo hivi, tukajifunze ile kauli na falsafa isemayo, usiulize nini nchi yako imekufanyia, lakini jiulize wewe umeifanyia nini nchi yako. Itoshe tu kusema raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie hayati John Frank Kennedy, rais wa 35 wa Marekani. Maana huyu bwana unaambiwa alikuwa na akili nyingi sana kama zile za akina Newton, Socrates, Archimedes, ambao walianzisha mawazo mbalimbali yanayozidi kutupatia raha ya dunia mpaka sasa unaanza kuwaona wenzako vinyago. Eti kwa sababu sasa unatamba na gari, lakini gari yenyewe umeazima tena kwa shemigi yako. Sasa hiyo ni aibu tupu. Usije kunirushia makopo bure hapa, alafu mwenye kosa ni wewe. Umeazima ndiyo. Na sasa tumechoka kula vumbi bwana. Hebu mtuhurumie kidogo. Unajua haingii akilini hata kidogo. Unakuta watu wenye utimamu kabisa wanapuuza mawazo mazuri ya watu mashuhuri ambao wametangulia mbele za haki. Badala yake akitokea tu mtu anafanya hivyo, wanakwambia ni sawa, atakuwa anapiga sarakasi akiwa amevaa taulo mchana kweupe. We acha kabisa yani. Atazomewa kama kibaka na kuambiwa huyu ni msaliti bwana. Kwa hiyo ewe Mtanzania wa kawaida kutokea kule Kunduchi Mabatini, wewe mbunge wa jimbo la Ndiyo Mzee, mwalimu mkada ile shule ya msingi Bandarini, wakili msomi bungeni, hakimu mkazi mahakama ya Mgodini, askofu mkuu wa jimbo la Magogoni, mtendaji kati ya mashariki na kaskazini pia, msemaji mkuu wa kinyonga cha kijani na cheupe, na wewe mtumishi yeyote wa shirika la Kijiko na Umma. Sasa sote kwa pamoja tuna wajibu wa kwenda msalani haraka iwezekanavyo, kabla gari tuliyoanza nayo safari haijatuacha kwenye mataa. Ndiyo maana hata Bwana Carlos Mwigani anapenda sana kutumia lugha nyepesi nyepesi hivi na hoja fupi fupi ili kuangazia tiba ya Corona. Ila kumradhi bwana, ni tiba ya asili tu kwenye baadhi ya magonjwa na siyo yote ambayo hutusumbua kwenye siasa yetu ya Tanzania na mikakati yake, ili kwanza kuepuka tatizo la kunyanyua mabango ya kero kwa wananchi. Maana siku hizi yale mambo ya eti rais, mimi ni mjane, nimedhulumiwa ardhi yangu, na mwingine huku chukua hii milioni 5 itakusaidia kwenye biashara yako, na yale maneno ya hebu mwachieni aseme shida yake kwanza tumsikie hapa. Aminini na waambieni, haya yote mtakuwa mnayasikia kwenye bomba na kumbukizi za maisha ya marehemu pekee. Lakini hebu tuelewane kidogo, maana hapa nilikuwa nachomekea tu, ila kama umenielewa gonga tano ya nguvu mwanangu, ili kazi iendelee. Unajua Che Guevara aliposema heri kufa na mawazo anayoishi kuliko kuishi na mawazo yaliyokufa, alikuwa na maana kwamba hata kijana wenu William Carlos Mwigani ni bora kufa, lakini akiwa tayari amewaeleza ukweli wenye mamlaka kuwa tubadili mitazamo katika kupata viongozi wa umma kuliko kufa akiwa ameacha watu bado wanaamini katika ujinga wa kisasa. Sasa kabla hatujaanza kudadavua jambo hili kwa mapana yake, ghafla nimemkumbuka mchambuzi mmoja wa masuala ya kisiasa katika nchi fulani. Aliwahi kusema kwamba Kwa sasa ili tupate viongozi bora na wenye misingi ya kizalendo barani Afrika, inabidi wanasiasa wote waliopo wafe ili tuanze kutengeneza kizazi kingine kabisa cha siasa. Do, yani huyu bwana alikuja na staili yake ya uchambuzi kwa kweli. Tena hii ni ngumu kumeza. Ni sawa na mpenzi wako kuweka mate kwenye kiganja, halafu anakwambia baby take it please. Utasikia we thubutu, nani? Mimi? Hapana kabisa. Yan full kukenua. Ila mapenzi ya siku hizi nayo hayana adabu kabisa. Ndiyo, tena imeisha hiyo. Hapana kurudiwa kabisa, maana tayari nimesema. Unajua kimsingi hoja hazipigwi rungu, ila hujibiwa kwa hoja zilizo bora zaidi, alisema mzee wetu wa Msoga. Lakini unajua imani yake mwandishi bado inamtuma kuwa hawa viongozi waliopo kwenye mfumo na wale wote viongozi taraji, hasa vijana, wana muda kabisa wa kubadili mitazamo na desturi walizorithishana kwenye michakato yao ya ndani na nje ya mfumo katika kupata jeshi imara la kutufikisha salama katika ile nchi ya ahadi, na sio kutupeleka peleka tu kama gari bovu la halmashauri fulani hivi. Lakini samahanini jamani, Nilikuwa na testi mitambo tu hapo, na hii siwezi kurudia. Hebu tuonyeshane makali kidogo. Mwendo mtamu sana. Kwanza kabisa, aminini nawaambia, kama tukiendelea na ile desturi ya kupata viongozi kwa kuwauliza una nini wewe, ili wajumbe tukupitishe, huyo huyo unayempitisha leo kwa namna hiyo, ile siku akipata nafasi tu ataenda kutafuta kwanza kile ambacho kilimgharimu kwenu. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwasemea shida zenu sehemu husika. Mtazidi tu kumtafuta mchawi ni nani, kumbe Kalulanzila ni wewe mwenyewe. Unajua kuwa mchawi sio mpaka umiliki matunguli, Bali hata kumwambia huyo mgombea aliye na uwezo wa kifikra tupo pamoja na usijali kabisa. Yaani wewe umepita, kumbe kura unaenda kumpa jamaa aliyekuhonga 10,000 baa. Inasikitisha sana, na huu ndio uchawi sasa. Lakini pia kama tukiendelea na ile desturi ya kuwadhoofisha watu wenye uwezo wa kifikra, kiakili au kielimu na kuwapa fursa wenye uwezo kifedha, taifa letu litaendelea kununuliwa kwa bei chee kabisa. Ndiyo, sasa unafikiri mjumbe au mtumishi wa umma kuomba 100,000 ili mtu apate dhamana na kwenda kutuibia mabilioni ya fedha kwenye madini, ni akili hiyo au ni utumbo? Sasa haya yote hutokea Tanzania, nchi iliyobarikiwa wasomi wengi kwa sasa. Lakini kwa vile viongozi wetu wameamua kuutumikia ujinga, basi tutaendelea kuisoma namba hivi hivi. Hivi Watanzania tunakwenda wapi? Maana ambayo tunayafanya yanatia aibu mpaka shetani huko kuzimu anatung'ong'a. Kwa sababu kama bado tutaendeleza undugu, ujamaa na hata urafiki ili kupata watendaji wetu serikalini na sehemu yoyote ya uongozi, hakika nawaambia haya matatizo ya hofu ya kusema ukweli, wizi wa mali zetu, uvivu wa kufikiri na kufanya kazi kwa bidii, majigambo na kujisikia kwa wateule yatazidi kututafuna milele na milele, na tutazidi kusikia yale maneno ya we unajua mimi ni nani wewe. Sasa nijue wewe ni nani ili isaidieje taifa? Yaani wabongo pumba kweli kweli. Tena hapa nikisema utasikia watu wanaanza kunongonezana, anajua huyu ni chawa tu kama machawa mengine. Yaani ni shida kweli kweli. Vile vile dhambi nyingine ambayo inazidi kututafuna Watanzania ni ile ya mwenye nacho ndo huongezewa. Kimsingi kwa jina la mwenye nacho huongezewa, vijana na wengine wengi uwezo wao wa kiuongozi na utendaji umedhoofishwa na wale ambao wapo katika mfumo. Utasikia huyu amefanya kazi gani na kwa muda gani pia, mara aliwahi kuwa nani. Lakini huu ni uhuni jamani. Tukumbuke hata akina Mwalimu Nyerere, Kwame Nkrumah, Patrice Lumumba, Thomas Sankara na wengine wengi Walianza harakati zao za ukombozi wa kifikra na uhuru wangali bado ni vijana wabichi kabisa, tena bila hata kuwepo kwenye mfumo. Hebu tuache huu shamba bwana, tukumbuke tulipotoka. Na sasa hebu tuende sambamba kabisa kwenye tatizo la ajira nchini, maana hapa kila siku ni lawama. Unajua kila zama na kitabu chake, na kila zama zina changamoto zake pia. Je, na hili nalo linahitaji PhD kuelewa? Ila wasomi wetu bwana, sijui hata ni nani aliwaroga. Eti mtu anatumia tumbo kufikiri, lina akili kweli? Majanga. Wakati wasomi wetu wa Tanzania wanazidi kuilaumu serikali yao haijawaajiri takriban miaka 5 sasa. Lakini huko nchini Nigeria unakuta wasomi wa PhD na Masters wanazidi kulima nyanya na kulipa kodi serikalini na kumiliki majumba ya kifahari kabisa, lile jumba la madale cha mtoto. Lakini haya yote yanafanyika ni kwa sababu vijana wengi hawawezi kufikiri nje ya boksi. Utasikia nijiajiri vipi ikiwa sina mtaji? Ila pesa za kuhonga vibinti vizuri vizuri kule chuoni na hata mtaani zipo. Hebu tubadilike bwana. Na muamini kwamba kuuza karanga, matunda, mahindi au kuwa bodaboda haziwaondolei hizo digrii zenu jamani. Elimu ni ufunguo wa maisha, walisema wahenga wa zamani sana. Ila wahenga bwana, sijui siku hizi wapo, maana kama mpaka sasa wapo, basi hawawezi kuamini tena kauli hii, kwa sababu elimu yetu ya sasa imekuwa ni kifungo cha maisha isee, alisema mbunge mmoja wa jamhuri. Lakini cha ajabu nchi yetu ina maprofesa kama utitiri. Je, hizo tafiti wanazofanya zimeleta tija gani kwenye mitaala yetu ya elimu nchini? Lakini hebu hilo tumwachie Ndalichako na timu yake kwanza. Sisi twende hapa. Enyi wenye mamlaka, hivi kuanzisha kozi ya ujasiriamali huko mashuleni, yani kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu, hii nayo pia inahitaji kuundwa kwa tume. Acheni longolongo za kutuambia mjiajiri pasipo kutupa maarifa na ujuzi wa ujasiriamali. Wakati mwingine, enyi wanasiasa, mnapofikiria kuwasihi wasomi wa digrii wajiajiri, basi hebu fikirieni pia kuwatengenezea mazingira ya kuwahifadhia fedha ambazo mtawaingizia kwenye fix akaunti zao wakiwa mwaka wa kwanza hadi mwaka wa tatu kwa utaratibu mzuri kabisa, ili hao hao wagawanyike katika makundi mawili, yaani wale ambao wataenda kujiajiri na wale ambao wataenda kujitolea kwenye fedha hizo hizo ambazo mliwahifadhia. Na hii inawezekana bwana. Kumbukeni mnatoa zaidi ya bilioni 400 kuwakopesha wanachuo. Hapa hamwezi kushindwa kabisa. Hakika nawaambia tutaenda kulisaidia kwa kiasi kikubwa sana hili kundi kubwa ambalo linazidi kulaumu serikali kuhusu ajira rasmi. Pia tutapata kodi za kutosha kupitia ujasiriamali wengi ambao wamejiajiri. Lakini kwa hayo machache kabisa kwa sasa, inanipa wasaa wa kuzipitia vizuri hizi sheria za uajiri, yani katika hiki kipengele cha kustaafu. Yani bado nafikiria sana mtu kutwikwa miaka 60 ya lazima au 55 ya hiari. Bado kuna kitu cha ushauri hapa, ila kwa leo ngoja niishie hapa kwanza na kazi iendelee. Nitakuja tena baadaye, si unajua tena. Hapa William Carlos Mwigani, hapa VOLDER, ni kuchonga tu. Ndiyo maana narudia tena kusema tena kwa ukali kabisa ya kwamba enyi wasomi, lawama lawama, sasa basi njoni huku tujadili ishu za kulijenga taifa, kwa sababu hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Muandaji wa makala hii anaitwa Comrade William Carlos Mwigani, na kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.